Dakika 90 zinatamatika, nipo na mwana Simba. Uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Game dakika 1 mpaka 90 tumemaliza salama.
Ndio.
Kwanza wana Simba ambao tunaujua mpira na tunapenda mpira, hatukuja hapa kuangalia mechi kwa sababu ya mapenzi wala ushabiki, ila tulikuja kwa sababu ya timu yetu.
Ndio.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu maana mpira umeanza salama, tumemaliza, tumeshinda, tumepata pointi moja. Ila
Mmeondoka na alama zote tatu muhimu, bao moja, ushindi wa kwanza kwa mnyama kimataifa. Kwenu nyinyi inawapa taswira gani mkiwa mwendi kokote?
kwanza hii sio kawaida yetu. Kwa mwana Simba yoyote ambaye anajua mpira, toka Mo Dewji amechukua timu, tumekuwa ni watu ambao mechi kama hizi zinakuwa mechi za maamuzi. Lakini mechi hii ya leo tumekuja ambayo hata kama tungeshinda hatuna pa kwenda. Lakini tumekuja kama mashabiki wa Simba, tumekuja kwa support timu yetu na tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata hizo point 3 na tumemaliza na point 5 katika hatua ya group stage. Ila jambo moja tu la kuwashauri viongozi, timu ya Simba ni timu bora sana na timu ya Simba ina viongozi imara sana. Tumekuwa ni timu ambayo tunavunja vikosi mara kwa mara. Kwa mfano kama leo ukiangalia maingizo mapya yaliyoingia katika dirisha dogo la usajili, ndo watu ambao wameonyesha asilimia 80 mpaka 90 uwanjani kwamba ana uwezo wa kupambana na kuipa timu matokeo. Nikizungumza kwa mchezaji mmoja mmoja, sina mchezaji wa kumlaumu.
Ndio.
Ila nikirudi katika performance ninaona kabisa kwamba hata kama kuna wachambuzi wengine wanamchonganisha sana Elie Mpanzu na mashabiki wa Simba, mimi nataka nikae kushoto kuamini kwamba Elie Mpanzu acheze mpira kwa sababu hayuko na Simba.
Ndio.
Ila mimi nataka niseme kwamba Elie Mpanzu apati kile ambacho anakihitaji kwa sababu ya nyakati ambazo anapitia. Mashabiki wa Simba tunampenda, mashabiki wa Simba wametufanyia mengi. Ukiangalia timu ambayo imecheza finali msimu uliopita na hii timu ambayo tunacheza leo haina tofauti kubwa sana.
Ndio.
Tofauti kocha Fadlu ametuacha, timu yetu imefarakana, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye kuungana. Si ndio bana?
Ndio.
Nachoomba viongozi wangu, kipindi cha usajili kinakuja, dirisha kubwa, tusiingie kwenye mfumo wa kuangalia nani kafanya nini, nani alifanya nini, lakini tuangalie mchezaji mmoja mmoja namna ambavyo wanaweza kutengeneza uungano uwanjani.
Ndio.
Tarehe 1 na mechi dhidi ya Mtani.
Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha Simba kinavyocheza.
Si mechi ambayo naweza nikaifikiria sana kwa sababu timu yangu mimi ni bora. Mtani ana timu ambayo anaungaunga, lakini anaweza kupata matokeo. Nizungumze tu na viongozi. Nje ya pitch ni nini ambacho Mtani anafanya ambacho kinamweza kumfanya anapata matokeo?
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye namba ya mchezaji mmoja mmoja, Simba is the best. Lakini ukiingia kwenye pitch dhidi ya Mtani, Mtani anakuadhibu. Tunafeli wapi? Viongozi wangu wakaangalie tu hilo, tukalipambanie, tumalize utata, angalau tupate ushindi kwenye mechi hii ya kwanza dhidi ya mechi 6 ambazo Mtani ametuadhibu. Tukirudi kwenye namna nyingine, kombe la ligi hatujalipata zaidi ya miaka 5. Tuna viongozi ambao wenyewe wanaumia na matokeo ambayo tunayapata. Kama kweli unaumia, nenda kajiulize umekosea wapi.
Shukrani sana mwana Simba.
Mama, Mungu akubariki.
Asante sana. John Mangia. Dakika 90 zinatamatika, nipo na mwana Simba. Uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Game dakika 1 mpaka 90 tumemaliza salama.
Ndio.
Kwanza wana Simba ambao tunaujua mpira na tunapenda mpira, hatukuja hapa kuangalia mechi kwa sababu ya mapenzi wala ushabiki, ila tulikuja kwa sababu ya timu yetu.
Ndio.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu maana mpira umeanza salama, tumemaliza, tumeshinda, tumepata pointi moja. Ila
Mmeondoka na alama zote tatu muhimu, bao moja, ushindi wa kwanza kwa mnyama kimataifa. Kwenu nyinyi inawapa taswira gani mkiwa mwendi kokote?
kwanza hii sio kawaida yetu. Kwa mwana Simba yoyote ambaye anajua mpira, toka Mo Dewji amechukua timu, tumekuwa ni watu ambao mechi kama hizi zinakuwa mechi za maamuzi. Lakini mechi hii ya leo tumekuja ambayo hata kama tungeshinda hatuna pa kwenda. Lakini tumekuja kama mashabiki wa Simba, tumekuja kwa support timu yetu na tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata hizo point 3 na tumemaliza na point 5 katika hatua ya group stage. Ila jambo moja tu la kuwashauri viongozi, timu ya Simba ni timu bora sana na timu ya Simba ina viongozi imara sana. Tumekuwa ni timu ambayo tunavunja vikosi mara kwa mara. Kwa mfano kama leo ukiangalia maingizo mapya yaliyoingia katika dirisha dogo la usajili, ndo watu ambao wameonyesha asilimia 80 mpaka 90 uwanjani Kwamba ana uwezo wa kupambana na kuipa timu matokeo. Nikizungumza kwa mchezaji mmoja mmoja, sina mchezaji wa kumlaumu.
Ndio.
Ila nikirudi katika performance ninaona kabisa kwamba hata kama kuna wachambuzi wengine wanamchonganisha sana Elie Mpanzu na mashabiki wa Simba, mimi nataka nikae kushoto kuamini kwamba Elie Mpanzu acheze mpira kwa sababu hayuko na Simba.
Ndio.
Ila mimi nataka niseme kwamba Elie Mpanzu apati kile ambacho anakihitaji kwa sababu ya nyakati ambazo anapitia. Mashabiki wa Simba tunampenda, mashabiki wa Simba wametufanyia mengi. Ukiangalia timu ambayo imecheza fainali msimu uliopita na hii timu ambayo tunacheza leo haina tofauti kubwa sana.
Ndio.
Tofauti kocha Fadlu ametuacha, timu yetu imefarakana, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye kuungana. Si ndio bana?
Ndio.
Nachoomba viongozi wangu, kipindi cha usajili kinakuja, dirisha kubwa, tusiingie kwenye mfumo wa kuangalia nani kafanya nini, nani alifanya nini, lakini tuangalie mchezaji mmoja mmoja namna ambavyo wanaweza kutengeneza uungano uwanjani.
Ndio.
Tarehe 1 na mechi dhidi ya Mtani.
Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha Simba kinavyocheza.
Si mechi ambayo naweza nikaifikiria sana kwa sababu timu yangu mimi ni bora. Mtani ana timu ambayo anaungaunga, lakini anaweza kupata matokeo. Nizungumze tu na viongozi. Nje ya pitch ni nini ambacho mtani anafanya ambacho kinamweza kumfanya anapata matokeo?
Ndio.
Lakini ukiangalia kwenye namba ya mchezaji mmoja mmoja, Simba is the best. Lakini ukiingia kwenye pitch dhidi ya mtani, mtani anakuadhibu. Tunafeli wapi? Viongozi wangu wakaangalie tu hilo, tukalipambanie, tumalize utata, angalau tupate ushindi kwenye mechi hii ya kwanza dhidi ya mechi 6 ambazo mtani ametuadhibu. Tukirudi kwenye namna nyingine, kombe la ligi hatujalipata zaidi ya miaka 5. Tuna viongozi ambao wenyewe wanaumia na matokeo ambayo tunayapata. Kama kweli unaumia, nenda kajiulize umekosea wapi.
Shukrani sana mwana Simba.
Mama, Mungu akubariki.
Asante sana. John Mangia.
Na mambo sio mazuri
Na kama itakuwa mara saba, maana yake Simba inatakiwa ijitathmini sasa kwenye usajili.
sana, na vile vile sio kila mwaka viongozi wachezaji wanatakiwa wakae wazoeane. Saa kila mwaka wanabadilisha wachezaji 7 8, umeona hii peke yake inatuathiri. Vile vile kukocha, vile vile kocha na vile ukae naye miaka 1, 2, 3. Lakini sasa tukikuwa kila saa tunabadilisha wachezaji na walimu tunabadilisha, matokeo yake ndio kama hivi hatufanyi vizuri.
Shukrani sana mzee Msosa.
Asanteni sana, mchache baba.